Taarifa kwa vyombo vya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amempandisha cheo Meja Jenerali Jacob John Mkunda kuwa jenerali na amemteua kuwa mkuu wa majeshi ya ulinzi, yani Chief of Defense Forces CDF. Kabla ya uteuzi huo, Jenerali Mkunda alikuwa mkuu wa tawi la operesheni na mafunzo katika makao makuu ya jeshi, yani Chief of Operations and Training. Wakati huo huo, Rais Samia amempandisha cheo Meja Jenerali Salum Haji Othman kuwa luteni jenerali na amemteua kuwa mnadhimu mkuu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, yani Chief of Staff C of S. Kabla ya uteuzi huo, Meja Jenerali Othman alikuwa kamishna wa utafiti na maendeleo jeshini, Commissioner of Research and Military Development katika Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Vile vile, Rais Samia amemteua Luteni Jenerali Matthew Edward Mkingule kuwa balozi, ambapo kabla ya uteuzi huo alikuwa mnadhimu mkuu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ. Uapisho utafanyika tarehe 30 mwezi wa 6 2022 saa 7 mchana Ikulu jijini Dar es Salaam. Imetolewa na Zuhura Yunus, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.
Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa.
Asante.